Sasa hivi naambiwa mkubwa ukiitwa top in da utaki.
Baba. Hapana, unajua it's just like you change your weather, unataka kucope na hiyo weather, unavaa majacket, unavaa masweta.
Sure.
Ni hivyo tu. Kwa nini iwe top in Dar wakati naishi Dodoma?
Ukiambia
Automatically au unasemaje mkubwa wa kazi?
Na Dodoma kwenyewe kuna D pia. Kwa hii performance nimekuwa very excited kutaka kufahamu kutoka kwa Top in Dodoma TID kwamba unakumbuka moment ya kwako wakati unarekodi ngoma yako ya kwanza, na ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa ngoma ipi?
Ngoma ya kwanza ilikuwa sio ngoma yangu, nilikuwa featured. Kulikuwa kuna project moja ya AY na Buff G na Snare, walikuwa wanatengeneza kundi moja linaitwa SOG. Sasa kipindi hicho tunakutana kutana Upanga kule kutoka shule, wakanipa shavu la kufanya chorus. Wao walikuwa chini ya management fulani. So that was my first experience. Tulienda kwa Master J, tukarekodi. That was my first experience, kusema kweli wa Mungu.
Oh, yeah.
Hakuna kingine.
Wao walikusikia wapi mpaka kama kuweka kwenye experience yako ya kwanza kabisa?
Unajua zamani tulikuwa tunakutana kwenye sehemu ambazo zina talent shows. So kila mtu alikuwa anapenda mziki na there was nowhere else unaweza kwenda ku express your feelings za mziki, sio sehemu kama za talent show pale Kinondoni FM.
All right.
Alafu hata hivyo mimi nilikuwa ni MC kwenye matamasha mengi ya zamani. Unajua matamasha yetu zamani hayatangazwi radio, hayatangazwi kwenye TV, lakini hilo nyomi lake sio mchezo.
Ilikuwa noma, eh.
And we were united through music kabisa.
da no.
Alright, which is sasa hivi hiyo ya mambo ya unite through music inakuwa ni issue kidogo.
Ni kweli.
Kwa nini unahisi sasa hivi imekuwa ngumu wasanii kuwa united kupitia muziki?
Si unajua watoto wadogo wengi alafu wana grudges. Unajua ukiwa kama sio wa kweli alafu ukiona kama umepata bahati labda watu wamekusikia labda kwa kutumia nguvu fulani, labda media fulani, lakini internal you know exactly kwamba mimi bwana siwezi kupiga vocal hizi. Mimi ni studio artist, kwa hiyo lazima uwe mchoyo, lazima uwe na chuki binafsi. Yaani you're not open. Yo kama mimi wakati natoka katika bendi yangu niliwapa nafasi vijana wengi sana, wamepata platform. Yani hiyo inajulikana. I don't need to mention anybody, sababu saa nyingine mtu anaweza kuona kama una maharass kwa sababu ulimpa nafasi, alikuja amevaa chachacha, sasa hivi anaendesha nani Mercedes Benz. So you don't need to harass them. Being the fact kwamba madogo wana grudges. Unaona hata hiyo communication yao na generation yetu ni ngumu sana. Yani you don't see it rarely, labda wame hang out nani na nani na TID, labda wame hang out naye, yani no, bado they have this inferiority complex kwamba I say huyu jamaa anaweza kaongea Kiingereza sana, mademu wote wakamkubali.
Okay.
Sasa kama ni hivyo, mbona mimi naogopa? Unajua kuna kitu gani kinanitisha Febi na Rich? Maana yake ni kwamba watu ambao wameishika mainstream sasa hivi wana uwezo mdogo. Sasa hawana cha kuofa pindi yanapokuja matamasha mengi kama haya. Lakini mimi nilivyokuwa naelewa, nilikuwa naelewa kwamba siku hizi watu wanalinda sana brandi zao. Kwa hiyo ili yaonekane lazima kuna mtonyo fulani hivi uwekwe mezani na vitu vingine kama hivyo. Sasa maneno ya TID yananifanya niamini kwamba zile stories za fulani yupo kwenye show mimi siji, huenda zina ukweli, kwa sababu ndo watu wanapokimbia kupigichana cheche. Ndo unachojaribu kumaanisha hicho mzee mzima.
Ni kweli umeelewa kwa upeo fulani, nimekubali, lakini the most important fact kwenye hilo nilichokiongea ni kwamba wana grudges, yani wanaona kabisa bana, mimi hapa nitapotea anytime soon. Kwa hiyo mitishamba mingi,
Mitishamba uchawi.
I don't know kama mitishamba ni uchawi.
Okay.
Bana,
Sharif,
Sharif kafanyaje?
come on man, let's not go there.
ndo mtu wa miti shamba. Ndo anaenda kama mtu wa miti shamba.
No, man, unajua hapana, mitishamba ni mitishamba tu.
Sharif we. Okay.
Haingiliani kabisa na Sharifu.
Waga unawezaje kupiga live? Mbona mimi sauti yangu inataka ikimbie?
Ndo kama nilivyosema, kuna watu wengine wametengenezewa kipaji cha mziki as a natural gift, sio kuungaunga.
Sure.
Kuna wasanii wengine kama wewe, ungekuwa msanii sasa hivi ningekuwa nishakupiga nyimbo yako mwenyewe, oh, mapenzi mapenzi ninayopenda, tukikupigia keyboard na key yako, alafu tukakuwekea na rhythm na snare and heights, the whole progression, yani Unashindwaje nyimbo yako?
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ni studio artist, most of the time akienda studio pika ma reverb mengi nini nini nini, kwa hiyo ana sound like unaweza kumuona ni Chris Brown wetu, kumbe Chris Brown ni mashuzi matupu.
Si ndio? Eh bana, wanaonisikiliza sasa hivi ukisikia sauti kidogo na mkwaruzo ujue ni vibe. Top in tupo naye, tupo na Top, na one of the thing ambao natamani kufahamu kutoka kwako, nimekuwa nikisikia story mingi sana hapa katikati ya kuhusu wewe na King Kiba.
Umefanya show hapa.
Ni kama kuna namna iliwahi kutokea kati yenu, either sijui kugombana na vitu kaa hizo, lakini pia mara kadhaa nimekuwa nikishuhudia baadhi ya comment watu wakisema kwamba kwa mfano kuna siku ilikuwa ni kwenye msiba na kituo cha Bwana Ali walitaka kufanya kama chochote kitu na wewe
Kituo cha polisi.
media, I mean, ni kama ikaonekana kama umewakataa hivi, then watu wakaunganisha doti, ikaonekana kwamba ni kwamba wewe na Ali hamjawahi kuwa sawa, either kuna namna iliwahi kutokea kati yenu.
Ah, okay.
First I wanna know, hamko poa kweli wewe na Alikiba, na kitu gani kilitokea hadi saa hii inaonekana kama ni kitu fulani cha muda mrefu sana?
Ya zamani wakati tunafanya mziki haya mambo yalikuwepo sana. Kulikuwa kuna hizo kupishana kauli, mara si girlfriend wa huyu kakuelewa, unajua hivyo ndio vitu kama hivyo ndio vya kitotototo tu vilikuwepo vingi sana, lakini to me unajua what happened in past, mavi ya kale hayanuki, si hivyo?
Sure. Kweli.
Hata tukisema kwamba ati labda niligombana naye kwa sababu labda ukweli ni kwamba kuna siku tulirekodi wimbo, especially ule wimbo wa Kiuno. Baada ya mimi kutoka UK, nikamtoa yule bwana. Nafikiri hapo ndo ikaanza visa kwamba wewe anataka kuniua, akanipeleka polisi nini nini. Sasa mimi nimuue mtu wakati mimi nilikuwa niko nje ya nchi. So sometimes ukifikiria hivyo vitu unaweza kuona haina hata mpango kufikiria hivi vitu. There's no,
Alikuwa rafiki yako?
sijawahi kuwa rafiki yake.
Na ilikuwaje akahisi kama unataka kumuua?
Sijui, labda mganga wake alimwambia. I'm not sure. I don't see a fact in that. Unajua sometimes hata nikifikiria nikisema nirudi nyuma niangalie. Afu alikuwa yuko peke yake, alikuwa wako wengi wamesema anataka kuua.
Mwingine nani alisema?
Alikuwepo mwingine. I really don't want to go into the details. Tuanze kufukua makaburi saizi.
No, na.
Kuna angalieni Nipashe walishatoa hizo habari kwenye nani. You own the media. Kafungueni magazeti.
Of course, lakini tukienda kufuatilia,
Kafungueni, you have the archives man za kutosha kabisa.
tukienda kuchimbua hiyo na for sure tutaongea vyote hivyo.
Hapa tumekuja kuongelea issue za Mbosso pia issue. Let's talk about some good business stuff.
Ito tutaongea mzee wangu, tutaongea.
Tukibakia hapo, lakini nataka vitu vikae sawa kwa sababu stories zimekuwa ziko mingi. Ikionekana kwamba labda kwa sababu inaonekana kwamba wewe na Ali hampo sawa, that means kwamba inapelekea kuona kwamba huenda kulikuwa kuna jambo lingine kubwa lilitokea baina yenu nyinyi, kwa that's why inafanya hadi sasa hivi kwamba huaga kama vitu havijaa sawa, hamna mmoja ambaye ame move on kwenye huo mchongo, kila mmoja kama ana jealous na mwenzake. That's why tunatamani kusikia kutoka kwenu.
Ah, mimi sina jealous. Jealous nimemwacha home. I really don't have jealous.
Jealousy kwa nyumbani.
Jealous yuko nyumbani. Tena Dodoma.
Dodoma.
Nyinyi mlipata muda wa kuzungumza mkayamaliza, labda kwa wewe na Ali mlitafutana baada ya situation hiyo?
Hapana, tulicheza mpira wote nini tukasalimiana. You know what? Katika maisha there's always some ups and down.
Yeah, kabisa.
Tena zingine you don't even plan. Ni wivu tu, unakuwa wivu wa kusema labda huyu anataka kuniua, lakini there's never been a fact kwamba TID is capable of killing watu wote hao. Na kwa sababu gani?
Na hiyo ya kumtoa.
Ndio maana ukiwa una attempt kwamba tulipofika pale polisi wakaniweka nikakaa nini, lakini mwisho wa siku wakanitoa sababu there is no proof, there is no evidence that can support that fact. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni fabrication, watu walipanga na walipanga hivyo kwa sababu kwa mawazo yao ni kunishusha, na waliweza kwa sababu nilikuwa na deal ya kufanya matamasha fulani baada ya hiyo kesi kusurface kwenye newspapers. Zamani newspaper was very
Yeah,
Ilikuwa hatari yani.
powerful.
of course, yeah. Of course, yeah.
Wakasema sasa hatuwezi tena kukupa hizi kazi. Kwa hiyo if they did that on purpose, they really won. Lakini mimi nimemwachia Mungu. Na kama Mungu alifanya hivyo kwa makusudi yao, me I still leave it to God. Ndio maana unaona niko hapa sasa hivi.
Sure.
Me, I'm not a killer, I'm just an entertainer. I'm a funny guy.
Yeah, of course.
I'm just adorable. Sometimes mimi hata kama unajua, jana nimekaa nyumbani, juzi nimepigiwa simu na Dulla Makabila, yuko Ikulu. Anasema mama is talking very positive about you, anataka uwepo kwenye show ya uzinduzi wa kampeni. Imagine Dula yuko Ikulu anasema mama anazungumza. Lakini sasa nikamwambia Dula, okay, that's a very good news.
Sure.
Kwa hiyo tegemea utaitwa.
Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi, despite the fact mama kaongea kwamba anamhitaji TID, AY na Chidi Benz kwa sababu wao ndio watu wa jiji la Dar es Salaam, sijapigiwa simu na mtu yeyote.
Hujaitwa.
So to me I'm like, yeah, what's the problem? Ni nini?
Hilo lazima likae sawa.
Hata mkuu wa nchi akisema pia you really can't do it.
Of course. Hilo lazima likae sawa TD.
Ninyi wakina nani?
Hilo lazima likae sawa TD.
Unafitiniwa manake. Unafitiniwa.
Maana yake kuna fitna hapo.
Imeniumiza sana hadi muda huu sijapigiwa simu, lakini everybody else ameshapigiwa simu.